Na mtazamaji, nikukaribishe katika udondozi wa magazeti ambapo mkononi na gazeti la Mtanzania na gazeti la Habari Leo na gazeti la Jambo Leo, Uhuru, Majira, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la michezo la Bingwa na Champion. Nikianza na gazeti la Mtanzania, wao katika ukurasa wa kwanza kabisa wana habari ambayo inaongoza ikisema wiki ya machozi, ndani ya siku 4 taifa lapoteza viongozi watano. Zitto Mwakyembe waliza wabunge wakimwaga Sitta. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. 500,000 wa mpinga Trump. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 27 wa gazeti la Mtanzania. Mke wa JPM asema nilifikishwa Muhimbili nikiwa sijitambui. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 2 wa gazeti la Mtanzania. Habari Leo wao wanaandika Buriani Sitta, spika wa viwango. Lema kusota lumande akisubiri mahakama kuu. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Wakati habari kuhusu Buriani Samuel Sitta, spika wa viwango, utaisoma ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Jambo Leo wao wanaandika Buriani Sitta. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4, lakini kusomea kwa undani kidogo. Mwili wa spika wa bunge la 9 Samuel Sitta umekuwa kwanza kuagwa kibunge kwa bunge la muungano kufanyika kikao maalum cha kuaga kiongozi mashuhuri. Katika mazishi hayo kibunge yaliyofanyika jana, bunge lililazimika kutengua kanuni ili kuruhusu mwili wa Sitta kuingizwa ndani ya ukumbi huo pamoja na ndugu na wanafamilia ambao si wabunge. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4. Anayetuhumiwa kuchoma Quran aanguka mahakamani. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 5. Lema arejeshwa rumande Arusha. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Mke wa Magufuli azua gumzo Kenya. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 3. Marekani vurugu bado zaendelea. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 2 wa gazeti la Jambo Leo. Uhuru wao wanaandika da Dodoma ni vilio tupu. JPM aongoza mamia kumwaga Sitta, kuzikwa leo mkoani Tabora. Dr. Mwakyembe ahemewa. Makonda aliza umati wa waombolezaji. Mbunge Hafidh Al Tahir afia Dodoma azikwa Zanzibar. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Lema aendelea kusota rumande. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 7 wa gazeti la Uhuru. Njaa yasababisha watoto kukimbia shule Ukerewe. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Mbunge afariki ghafla Dodoma. Habari hiyo utaisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Magufuli aongoza kuagwa kwa Sitta. Da aacha simanzi kwa viongozi wakuu wastaafu Dodoma. Aliza wabunge. Elezo alikuwa mwamba wa bunge. Mazishi yake kufanyika kesho Urambo. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Na gazeti hili linaongozwa na habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akitoa heshima za mwisho kwa aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta wakati alipoongoza mamia ya waombolezaji jana katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Kulia ni Rais Magufuli akimfariji Mama Margaret Sitta ambaye ni mjane wa marehemu. Mke wa Rais Magufuli atoka Muhimbili. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Daily News na lenyewe lina habari ile ile ambayo inahusu kuagwa kwa spika wa watu Samuel Sitta. Gazeti la michezo Bingwa wao wanaongoza na habari ambayo inasema Lwandamina Niyonzima siri nzito, ashangazwa na mautundu yake kama ya JJ Okocha dhidi ya Ruvu Shooting. Kigogo aibua mazito Simba. Champion wao wanaandika kwa mchongo huu Yanga bingwa. Habari hiyo utapata katika gazeti la Champion. Nikitizama kurasa za michezo za magazeti haya, Majira wao wanaandika Yanga Malinzi wamlilia Tahil, Stars kuwafungia kazi wa Zimbabwe. Habari hizi zote utazisoma kurasa wa mwisho wa gazeti la Majira. Michezo katika upande wa Uhuru wao wanaandika tutatetea ubingwa wetu, asema Niyonzima. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Alikiba akumbukwa MTV Ema, weusi waja kivingine. Habari zote hizi utazisoma katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Jambo Leo katika ukurasa wao wa michezo Wao wanaandika Samatta Shiza Kichuya wazua hofu Taifa Stars, uhamiaji polisi Morogoro hapatoshi fainali netibori. Habari zote hizi utazisoma katika gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wao wa michezo na burudani ambao ni ukurasa ule wa mwisho. Habari Leo wanaandika Yanga ya shusha pumzi, habari hiyo utaisoma ukurasa wa mwisho. Buriani mwamuzi Hafidh Ali Tahir, habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Nikitizama ukurasa wa gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, sura mpya Simba Yanga, Madrid walishindwa kumsajili Neymar, asema baba yake. Majaliwa amlilia mwamuzi wa FIFA. Habari hiyo utaisoma ukurasa wa 29. Na pia katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mwisho kuna kibonzo cha Wakudata ambacho anaulizwa hapa, umeacha pombe kali kweli? Wakudata anajibu, kweli sinywi, naomba Mungu siku moja nikufume kwenye gongo, hata mimi pia naomba usinikute wakati na kunywa. Kibonzo cha Wakudata hicho ambacho ndicho kinachotukamilishia udondozi wa magazeti kwa